Wewe nani bwana umenivuta? Wewe nani umenivuta?
Unataka kutuchanganya.
Wewe unatafuta balaa.
Natafuta balaa nini? Hebu achia.
Umeona unanisasi, umeona?
Kwanza sisi tumeondoka tumeenda hospitali huko na mgonjwa. Hapa ikaendelea kule.
Nikiinuka. Wewe subutu. Subutu uone. Chali. Yaani subutu uone. Sasa mimi nimeona mtoto wa mtu anamuingiza mtu ndani. Yaani nikuone wewe.
Ehe, bwana nimekutana na wewe. Ukamfikisha mamako taarifa zangu.
Kwa hiyo mimi mjumbe seka mtaa, mimi mjumbe nyumba kumi.
Hiyo haijalishi dada.
Sasa
nataka mfikishe mamako taarifa zangu. Kila siku nikutana naye ananizungusha, nikikutana naye ananizungusha. Nikija nyumbani kwenu mlango umefungwa.
Nisikilize dada, kuzungusha wewe kuzunguka hujui, na ukija nyumbani kuta mlango umefungwa dada, ile sio kituo cha kulea watoto yatima. Kusema mlango utakuwa wazi muda wote, kila mtu aingie, wala kile sio choo, sio bafu cha kulipia. Sawa dada, sema ulichonisimamisha.
Sawa.
Sio umenielewa kipengele hiko?
Tulia sasa nikwambie.
Ah, niambie na kusikiliza.
Naomba ufikishie mama yako taarifa zangu. Sikuzani. Namdai pesa zangu.
Kumbe mwenyewe sikuzani. Ndio maana kumbe mweusi mbangu. Sio mwenyewe toka sikuzani. Yaani kwa uzaji wazani wako
Dada wewe, haijalishi.
Ehe.
Weusi wangu na pesa zangu hazijalishi.
Ehe.
Nataka pesa zangu.
Unataka pesa?
Mfikishie mamako taarifa zangu.
Nisikize dada, usipate tabu.
Kama umekutana na Suzani.
Nisikilize, usipate tabu dada. Kamata yule mama yule, yule limama lile, likamate. Unavyoweza. Na chia lile fuvu nikazike.
Sawa.
Sawa.
Nikikutana na mama yako. Hakuna sanaa moja.
Sawa.
Ninamvunja vunja.
Jitahidi. Sio tekno.
Ninamvunja vunja mama yako.
Jitahidi sio tekno. Unanipigia kelele. Sawa, na mambo mengi muda sina. Sawa mweusi kama mbangwe. Hem, niache niondoke minyo.
Na hiyo mideni vikoba marejesho michezo ya pesa inanoga.
Faza. Hivi lini sister atarudi?
Dadako atarudi. Kwa sababu hapa kati nadhani ulikuwa unaona mambo yake fulani alikuwa yako sawa. Kwa hiyo aliomba kidogo akapumzike. Lakini nadhani kama Mwenyezi Mungu akienda kumjalia akienda kuwa vizuri atarudi. Manake kule aliomba tu kwenda kubadilisha mazingira, yani wanasema labda
kurefresh.
Ya, kurefresh. Maliza atarudi zake. Ulinipigia simu. Lakini ilikuwa na mambo yangu mengine kule, nikaona ngoja nirudi mara moja nije nikusikilize.
Faza, mimi nimekuita. Nimepata tetesi kwamba unatembea na wanawake wa Uswahilini.
Uswahilini?
Ndio. Una mahusiano na wanawake wa Uswazi.
Mwanangu, umefikia huko? Kumbuka mimi nimeanza kuliona jua kabla yako wewe. Sawa? Haya yote unayozungumza hamna ambacho mimi sikitambui. Wewe unayasikia. Yapo ya kusikia na kuna ya kuona pia. Hebu jitahidi kwanza uone. Hayo maneno nani amekwambia?
Faza, mimi ni mwanao. Ila tu niseme nisamehe kama nimekukosea kwa kuuliza hilo swala. Ila mimi nafahamu fika fika kuhusiana na wanawake wa Uswazi. Wanawake wa Uswazi ni matapeli, ni wezi. Wanawake wa Uswazi baba yangu, yani hawaendani na maisha yako wewe unayoishi.
Umemaliza? Umemaliza?
Ndio, nimemaliza.
Huku sasa familia yangu inateketea, naona ukungu.
Nenda, endelea na upumbavu wako.
Sawa.
Mtoto
Mimi nafanya
Nenda kaendelee na upuuzi wako.
dada na danga kirudi kakopwa.
Utakuwa tu. Utakutana nayo hayo.
Fedhea. Eka eka familia yangu, masala sio watu kwenye mtaa huu.
Halo. Niambie mpenzi. Nimetoka hapo mara moja. Sasa wakati natoka hapo ndugu zako kidogo niliwaona hapo, niliwachia kidogo chochote kitu. Wewe nikasema nitakucheki tu katika miamala, si unajua tena. Alisema nitakutumia. Wewe si watu?
Wewe uko hapo nyumbani kwenu? Upo na familia yako? Wote mpo hapo? Nisubiri nakuja sasa hivi hapa, maana naangalia wallet yangu hapa sioni chochote hapa. Nakuja hapo, nisubirini hapo. Nisubiri.
Tena nina jeraha, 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 jeraha.
Mzee Jolijo. Chezesha basi mchana tu tukinde. Au unasemaje kadogo?
Mchongo wa kula hapo.
Kula nini? Asha Mapupu. Kwa vipi leo mchana?
Yaani katika watoto waliopata hasara nyinyi ndo namba moja. Hivi mna akili nyinyi? Yaani mnakaa hapo mna njaa, mnawaza chakula. Hizo bangi zenu mlizovuta, mnajua chakula mnakipata Ramadhani ianze.
Sema Asha Mapupu hivyo nakosea sasa. Sasa tunakula wapi? Au uongo kadogo?
Force mchongo wa kula tu tujilambe bi mkubwa vipi Asha Mapupu?
Mimi nasema hivi, lini umeleta kiroba cha unga? Wala kiroba cha mchele humu. Hiyo sio sawa. Wenzenu wanafanya ukabila huko.
Jamani mume wangu.
Haina mme wangu, haina mpenzi. Hapa kilichonifuata ni kitu hichi kimoja tu. Nataka pesa yangu. Nimemaliza.
Asha Mapupu, tumetoa uti vizuri. Bado mmemwibia baba watu. Kweli mwachia waleti tupu. Kweli Asha Mapupu.
Wae damu kubwa kubwa yenyewe mshamba yenyewe mwache aibiwe. Msikitini atoe sadaka. Kwa nini asiibiwe? Uongo kadogo.
Sasa kumbe nini sasa?
Muhimu.
Sasa nasemaje? Kwa sababu humu ndani imekuwa magwiji, hamsikii, hatuelewani. Humu ndani hapapikiki, humu ndani hapaliki, humu ndani hapanyweki. Ni hivyo, la sivyo zirudi za watu.
Hilo swala hilo. Hilo swala unasema hakupikiki, sijui hakuliki, hapa kunalika, kunapikika. Umeelewa? Swala liko pale pale.
Hapo wenyewe Asha Mapupu angekinda hiyo hela kungepikika. Wewe mchana soma kuvonuna hapa. Ukachukua hela.
Kipindi ambayo kwa hela nazo nani?
Anazo mama, tumeshazitumia upo.
Pesa nimetumia na sirudishi.
Na wewe mzee kwa heri.
Ha, nirudishe.
Na wewe mzee kwa heri.
Sio kweli bwana.
Majirani! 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 Majirani!
Mimi hapa nipata haki yangu. Wewe haki haipatikani hivyo mshamba.
Simumpe hela yake. Simumpe hela yake. Tokeni hapa, mpeni hela yake. Tokeni huko. Ushahidi umeendekeza.
Wewe mshamba, wewe kuja mshamba mwenzako mtaani unaweza kuchamba shamba. Wewe malizaneni wenyewe kwa shamba. Kadogo. Vipi wewe mshamba gani? Sema Asha Mapupu, ongea mtoto wako. Ongea mtoto wako sitafutie lawama. Mzee Jolijo ongea mwanao. Asitafute lawama kwenye familia.
Mpenzi wake.
Wadada mkubwa, ongea ndugu yako.
Mmeridhika. Mmeridhika.
Asha Mapupu mwanao anazingua.
Mmeridhika.
Mwanao anazingua huyu. Anazingua mwanao.
Toka hapa.
Sirudishi. Na nishaitumia.
Kishaitumia nyama ya kuku mama.
Vizuri nyani, vizuri Asha Mapupu.
Tokeni hapa.
Nenda mshamba.
Vizuri vizuri, kwendeni huko. Na humu ndani utajuana vizuri.
Utajua wewe. Sema Asha Mapupu, ongea mtoto wako basi. Mbona tuta vitu vya ajabu maskani hapa?
Hivi hela nirudishe mimi? Mimi nina wazimu.
Kwanza hela ni shilingi ngapi?
Ah, acha
Sasa anza sasa Asha Mapupu. Sio nini?
Hebu nenda huko.
Baadaye mimi nitakutafuta. Asha Mapupu, baadaye mimi nakutafuta. Baadaye nitakutafuta. Asha Mapupu, baadaye nitakutafuta.
Eti Asha Mapupu mimi nirudishe pesa. Wa, nani kasema?
Ochu. Ochu.
Dingi.
Hebu angalia chini ya meza hapo kuna dawa zangu za maumivu hapo niletee.
Dawa za maumivu? Washakunyosha.
Sasa nakutuma dawa unaleta maelezo.
Hakuna maelezo, washakunyosha. Nilikwambia faza ujue toka juzi. Maswala wanawake wa Uswahilini achana nao, wanawake wa Uswahilini mimi nawajua vizuri. Faza. Umeniona kama mimi mtoto siwezi kushauri chochote. Mbona madhara yake? Sasa humo hakuna panado wala nini.
Wewe mwanangu una shida. Sawa? Wewe una shida sana. Wewe endelea kupuliza tu hiyo mipulizo. Hiyo ina mwisho wake na basti.
Anifokea. Kwa nini usingefokea huko? Sasa nisikilize Faza. Mguu wangu, mguu wako. Mpaka uwe mshamba alikuletea noma.
Siwezi kufanya upumbavu kama huo. Wewe endelea na upumbavu wako na unachokitafuta utakipata.
Au si?
Si unakitafuta utakipata.
Sasa wewe si unisikilize Faza. Huyo mwanamke mimi namjua vizuri tu. Naenda kuanzisha noma kwao kuanzia usiku mpaka asubuhi. Siongei tena.
Sawa, kama uongee nenda kaligalambule. Wewe kaligalambule huko sasa. Na ole wako uje uletee matatizo hapa. Watoto wengine hao. Mtoto kama nimeokota.
Asha Mapupu! Wewe Asha Mapupu wewe! Asha Mapupu toka nje, Asha Mapupu! Hi? Asha Mapupu yuko wapi?
Kwa hiyo ndo salamu au vipi?
Bwana haijalishi mimi salamu. Shida yangu mimi namtaka Asha Mapupu. Alafu unatoka wewe. Vipi? Asha Mapupu yuko wapi? Nakuuliza Asha Mapupu yuko wapi? Usinivutie mimi bangi zako jamani. Asha Mapupu yuko wapi?
Wewe sister ndio kinala makelele. Umekuja mtaani kwetu unapiga piga makelele unapayuka payuka tu. Wewe vipi wewe sister?
Kaka unanifahamu mimi? Hivi unanifahamu? Nakuuliza unanifahamu? Hivi nyinyi mna matatizo gani kwenye hii nyumba jamani? Yaani wote akili zimeshaluka luka, wote akili zimeluka luka. Yaani hakuna hata mwenye akili hata mmoja. Sio Asha Mapupu, sio nyewe watoto zake. Wewe, namtaka Asha Mapupu. Haje hapa niongee naye, anipe pesa zangu niondoke. Sio kila siku mimi nazunguka, kila siku nazunguka, kila siku nazunguka ndio nini? Nimechoka jamani, mtu mwenzenu. Nipumzisheni kwanza jamani. Nimechoka. He, mimi kila siku nakuja Asha Mapupu. Nakuja Asha Mapupu. Huko mitaani Asha Mapupu jamani. Jamani nimechoka. Ninahitaji pesa zangu. Umenielewa? Mama yako akirudi anipe pesa zangu.
Shamaliza kuongea vipi? Hebu dada futika kwanza, unapiga tu makelele tu, kuna wengine wagonjwa. Nitakuzimia sigara ya macho wewe.
Wewe kaka vipi?
Nitakuzimia sigara ya macho wewe.
Wewe kaka vipi? Hawagonjwa mimi nusu nini?
Nitakuzimia sigara ya macho wewe.
Hawagonjwa nusu nini? Jaribu. Jaribu nikuonyeshe sasa hivi. Jaribu. Wewe. Hawagonjwa nusu nini? Afu moshi. Siutaki. Shenzi wewe. Sio mjafunzwa kwa mjafunzwa kwenu?
Tika kiuno kama nyigu na umetapeliwa sasa.
Haikuhusu.
Umeingia chakabovu.
Haikuhusu.
Kiuno kama nyigu. Mshambo shenga chakabovu shatapeliwa. Chula wewe.
Na hiyo mideni vikoba marejesho michezo ya pesa inanoga. Jirani akiumwa mafua amerogwa chakula kula kengele ukikosa umefutwa.
Siku hizi umebadilika sana. Hii tabia yako kurudi usiku naona kama inaendelea.
Tatizo mke wangu, unapenda sana kujigea pressure. Usipende kuwaza vitu ambavyo havipo. Sasa mimi nilichobadilika mimi ni nini sasa? Niambie nilichobadilika mimi ni nini?
Kwa hiyo wewe huoni kama umebadilika nini hapo mpaka niulize kipi umebadilika? Hizi tabia zako za kurudi usiku nimeshazichoka.
Sasa ulipaswa uniulize, sio unihukumu tu moja kwa moja. Mimi ni baba, wewe ni mama. Sasa wote tukilala hapa inakuwaje? Sasa wewe tatizo lako ni moja, unapenda kunihukumu moja kwa moja. Yaani unachokiwaza wewe ndio unachokifanya, unachojua mimi ninachokifanya mimi. Hapo unakosea. Sasa iko hivyo. Mimi jana kweli nimetoka. Lakini katika mizunguko yangu kuna baadhi ya vitu vilikuwa vimenikwamisha. Lazima nifanikishe jambo ili mradi nipate riziki. Sasa ningeondokaje bila kukamilisha? Ningerudi hapa mikono mitupu, ungenielewa?
Mbaya zaidi nakupigia simu yako patikani. Haya, nayo simu ilikuwa shida gani mpaka sipatikani?
Kwanza tusigombane kisa simu. Hizi simu ni vitu ambavyo vimekuja tu sasa hivi. Sawa? Yaani tunapoongelea habari za simu tumeingia kwenye mambo ya mitandao ya kisasa hivi. Lakini zamani sisi tulikuwa tutumii simu na maisha yanaendelea tu. Hii simu inasumbua sasa hivi. Na kule nilikoenda ni tatizo. Ningepata chaji ningeichomeka. Nisingeshindwa kuwasiliana na wewe. Lakini ndio maana nimepambana nimalize kazi ya watu, nipate riziki, nimekuja. Sasa endapo kama kila siku stori zenyewe ni hizi hizi tu stori, mimi mwenyewe ukweli nachoka. Wakati mwingine nachoka. Naenda huko nahangaika. Narudi hapa. Lakini huko na heka heka. Iko hivi. Kuna vitu ni vyepesi sana.
Mimi nachokiona kwa sasa hivi, sawa eh? Mimi nibaki nyumbani. Wewe nenda katafute riziki kwa wakati, uwahi kurudi nyumbani hapa, si ndio? Ila kwa sasa hivi niache mimi nikapumzike zangu.
Hata kama mume wangu. Ina maana ulishindwa kuazima simu hata kwa mtu mwingine unijulishe.
Sasa nimeshakuelekeza.
Umeshindwa hata kuazima kwa mwenzio, umeshindwa hata kuazima kwa mwenzio nipigie mke wangu nimtaarifu kama simu yangu imeharibika ina tatizo. Kwa nini uwe kimya?
Hayo sasa ni mengine. Hayo sasa hayo ni mengine.
Mpaka leo ndio unarudi nyumbani sasa hivi usiku.
Siwezi nikatum
Nimeshachoka na mimi nasema nimeshachoka. Tabia zako hizi zikiendelea hivi tu, ni bora tu nikuache uishi mwenyewe, maana umebadilika sana. Nimechoka tena nimechoka.
Mama, kwani mitoto yako ile imeenda wapi? Nilipoenda huko mambo yangu amebuma, njaa inaniuma, yuko ni kwenye kalala paka, yani hoi hoi mundani ovyo ovyo yani. Eh? Ah.
Hivi watoto wangu wanakuhusu nini? Haya, watakupa kula, watakupikia. Wewe unajua kabisa hapa mpishi ni mimi. Haya, unaulizia wa nini?
Wangetoa mama ningeingia jikoni leo, njaa inaniuma.
Toba. Wewe huyo. Jiko la kuni. Makubwa.
Vipi tena mama? Anashangaa kama hajawahi kufika Kariakoo. Eh? Au Asha Mabubu unauza nyumba? Atuambia ni?
Alafu tulale wapi? Chumba chenyewe ndo kama hivyo kimoja sijui.
Sasa hizi. Sasa hizi.
Salama alivyo.
Samahani. Nilikuwa namuulizia si watu. Sijui kati ya nyinyi wawili hapo si watu ni nani?
Hata tumjui.
Sijawahi kumuona na hata hakai hapa. Huyo si watu namuulizia. Kwani ulikuwa na shida naye baba?
Hapana. Nilikuwa na shida naye na sikuwa na lengo baya.
We. Vipi? Anamuuliza si watu vipi? Nakuuliza wewe shoga. We baba, kwema lakini?
Kwema.
Kweli kaka kwema?
Kwema.
Si watu mimi hapa.
Huyu.
Oh. Asante. Nashukuru kwa kufahamu pia. Unaweza tukazungumza pembeni kidogo?
Haya. Nenda basi kamsikiliza. Haya. Subiri.
Dada na danga baa kirudi kakopwa.
Nisikilize mshamba.
Nimefanya nini kwani?
Mimi sikuzania kama wewe takataka kama wewe ungeweza kutembea na babangu mzazi. Halafu wewe takataka ndio unasababisha babangu mimi anashindwa kuacha matumizi nyumbani kwa mamangu kisa wewe.
Bako yupi?
Bajeti za mamangu zote wewe ndio unataka kuzitumia. Nisikilize kikaragosi. Nisikilize maskini mbwa takataka. Kuanzia muda huu hapa huu, kuanzia leo mpaka kufa, sihitaji nikuone tena na babangu. Sihitaji mahusiano wala mazoea na babangu.
Yani kama nimechuna ngozi na kuruliwa na kisoda, maumivu ninayopitia mimi omba kuyasikia wewe yananikuta mimi, hata nikiongea machungu yanazidi. Na kwenye mapenzi kwako nilifika mwisho, wewe unajua ulipo mimi nilikuwepo. Asa mbona umesipaka upepo, mbona umeniacha mwenzako tena nina jeraha, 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 jeraha. Mungu Baba, hali ya maisha inatishia uhai wangu, alinakosesha amani, hali bado ngumu, huku kushinda patupo hadi kulala, kipita siku nasema inshallah, kesho labda itakuwa sawa na bado.
Tena nina jeraha, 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 jeraha.